Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Thank you very much.
David Cameron anafanya kikao chake cha mwisho cha mawaziri kabla ya waziri mkuu mpya hajachukua mikoba. Mahakama ya kimataifa yatupilia mbali madai ya China kumiliki bahari ya Kusini. China yasema uamuzi huo ni batil. Rais Barack Obama ahudhuria sala maalum ya kuwakumbuka maafisa wa polisi waliouawa kwa kupigwa risasi nchini Marekani. Katika habari za michezo usiku huu, matokeo ya kususia kombe la dunia. Miaka 50 tangu Afrika ikatae kushiriki michuano hiyo, tunatazama hatua iliyofikiwa kutokana na msimamo huo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Ujerumani imesema jukumu la kwanza la waziri mkuu mpya wa Uingereza Theresa May litakuwa kuamua ni aina gani ya uhusiano Uingereza itachagua kuwa nao kati yake na muungano wa Ulaya. Angela Merkel amesema nchi zote wanachama zinataka kupunguza athari za kuondoka kwa Uingereza kwenye muungano wa Ulaya, lakini uamuzi wa mwisho unabaki mikononi mwa London. Bibi May ataanza kazi rasmi kesho. Mtangulizi wake David Cameron, namuona hapa, ameongoza kikao chake cha mwisho na baraza lake la mawaziri. Zawadi Machibya anasimulia siku hii ya mwisho ya David Cameron akiwa ofisini.
Ni siku yake ya mwisho kushika usukani. Leo David Cameron alitarajiwa kuwakusanya mawaziri wake waandamizi na kuwa na muda nao wa mwisho baada ya jana kuthibitisha kuwa atakuwa anaondoka Downing Street.
And so tomorrow I will chair my last cabinet meeting.
Jumatano nitahudhuria kikao cha bunge kujibu maswali kama waziri mkuu, na kisha baadaye natarajia kuelekea kwenye kasri la Malikia na kuwasilisha barua yangu rasmi ya kujiuzulu. Kwa hiyo tutakuwa na waziri mkuu mpya katika ofisi hii nyuma yangu itakapofika Jumatano jioni.
Kwa hiyo Theresa May aliyedhani kuwa ana wiki 9 za kujiandaa kuongoza serikali atapewa funguo za ofisi pale namba 10 kesho baada ya mshindani wake kujitoa kwenye kinyang'anyiro. Atakuwa na saa kama 48 hivi za kufanya uteuzi makini wa timu ya kufanya nayo kazi ya kuongoza serikali. Akiwa ni mtu aliyetaka Uingereza isalie kwenye muungano wa Ulaya, Bibi May atakabiliana na shinikizo la kuwapa kazi za juu wale waliounga mkono Uingereza kujitoa. Hana budi kupima mwelekeo wa serikali kwa kuzingatia mpambano wa sura za zamani dhidi ya sura mpya.
She wants to bring
Anataka kuleta umoja kote kwenye chama na kwa nchi nzima. Ndiyo tumemaliza tu kampeni za kura ya maoni. Ni wazi kuwa ilileta mgawanyiko na kuwaunganisha watu pamoja ndani ya chama, lakini labda baadaye umuhimu mkubwa zaidi ndani ya nchi kwa ujumla.
Mpaka sasa wabunge wa Conservative wamejipanga kumzunguka kiongozi wao mpya, lakini vyama vya upinzani vinajiuliza wajibu wake baada ya kinyang'anyiro cha uongozi kukatishwa. Washirika wa Bibi May wanasema amekuwa wazi kuwa hakutakuwa na uchaguzi mkuu na kwa sasa anajiandaa kwa serikali mpya. Zawadi Machibya, BBC.
Namna sasa tuchambue siasa za Uingereza na mchambuzi wetu Ahmed Rajab amekuja hapa studio. Ahmed, David Cameron anaondoka kabla ya pengine muhula wake haujakwisha. Anaweza katizama nyuma na kuona ameipeleka Uingereza mahali alipokuwa akitaka kuipeleka?
Sidhani, nafikiri atakuwa anajuta kwa mambo mawili matatu ambayo amefanya. Amekuwa na mafanikio yake. Ukumbuke kwamba alipochaguliwa kuwa waziri mkuu, alikuwa waziri mkuu mwenye umri mdogo kabisa hapo Uingereza kwa muda wa miaka 200, karne mbili, na amefanya mengi ya kubadilisha hali za uchumi hapa Uingereza, kwa sababu aliposhika madaraka uchumi ulikuwa umezorota kabisa sana, na ameweza kuibadilisha na kugeuza hali ya uchumi. Lakini ukitazama mambo mengine ameshindwa, na ni mtu ambaye anaonekana akipenda kucheza kamari, kwa sababu alijaribu kufanya uchaguzi, alishinda. Watu walikuwa hawajatazamia kwamba atashinda, na akaona kwamba labda ana sifa fulani ambayo itamwezesha kupata anachotaka.
Akaona kama ana kinga fulani.
Naam, akafanya referendum, yani ile kura ya maoni waliotaka Waskochi, na akashinda vile vile. Kwa hivyo akaona mimi ni dawa ya nachotaka Kitapatikana. Ana uchawi fulani. Sasa lakini katika jaribio la kutoka katika muungano wa Ulaya alifikiri kwamba ataweza kushinda, lakini bahati mbaya ameshindwa.
Amegonga mwamba. Sera yake kuhusu uhamiaji unaweza kuizungumziaje hasa kwa watu wanaotoka mataifa ya kwetu ya Afrika?
Sasa hiyo sera hiyo imemkanganya kwa sababu ametumia kutaka kuwadekeza wale ambao wana sera na siasa za kibaguzi na wale ambao hawataki uhamiaji waingie Uingereza. Ndio maana akawa na ule mpango wa kura ya maoni ambayo imekwenda dhidi yake baadaye, kwa sababu akihisi kwamba ataweza kuwatuliza waliomo katika chama chake ambao wanapinga mambo haya ya uhamiaji.
Lakini hakufanikiwa sana kudhibiti wahamiaji.
Hakufanikiwa, ni tabu, hakufanikiwa kabisa.
Tuangalie uongozi wake. Uingereza ilihusika katika kwenda Libya kwa njia kubwa
Hilo ya.
Hili litakuwa litamuumiza vipi katika historia ya
Litaonesha kwamba ameingia katika mambo ambayo hakuyaweza, maji makubwa ambayo hakuweza kuogelea, na ni tatizo kwake kwa sababu kwa historia yake na urithi wake kwamba ameingiza nchi katika jangwa kubwa lile la Libya, janga ambalo mpaka leo Libya imesambaratika, na si peke yake, pamoja bila shaka na Rais Sarkozy wa Ufaransa.
Ufaransa?
Naam.
Labda kitu gani hasa ambacho nadhani waziri mkuu angependa kukifanya lakini hakuweza kukifanya?
Angeweza akitaka Uingereza ibakie katika muungano wa Ulaya, bila shaka hilo ni jambo moja ambalo hakuweza kabisa kulifanya.
Kwa hiyo asingeitisha kura ya maoni.
Asingeitisha, lakini aliona kwamba ataweza kushinda kama tulivyosema kwamba alikuwa na uchawi fulani, lakini kumbe sivyo.
Ahmed Rajab, asante sana. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sakata hilo la Umoja wa Ulaya na siasa za hapa Uingereza unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Theresa May kesho anaanza kazi rasmi kama waziri mkuu wa Uingereza. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Bernie Sanders amemuidhinisha rasmi mpinzani wake Hillary Clinton kuwa ni mgombea wa chama cha Democrat katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais wa Marekani. Katika mkutano mjini New Hampshire, Bwana Sanders amesema atafanya kila analoweza kuhakikisha kuwa Bi Clinton anashinda katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Amesema ni muhimu sana kumzuia mgombea wa chama cha Republican Donald Trump kupata ushindi. Watu 23 wameuawa na wengine 50 kujeruhiwa katika ajali mbaya ya treni zilizogongana uso kwa uso kusini mwa Italia. Treni hizo mbili ziligongana wakati zikitumia njia moja ya reli karibu na mji wa Andria uliopo kaskazini mwa Bari. Waokoaji bado wanajaribu kuwatoa abiria walionasa na hospitali za eneo hilo zimekuwa zikiomba watu kutoa damu. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Juba, Sudan Kusini umefunguliwa baada ya kufungwa kutokana na mapigano ya hivi karibuni. Umoja wa Mataifa umesema takriban watu 40,000 wameachwa bila makazi kutokana na ugomvi kati ya rais na naibu wake. Makubaliano ya kusitisha mapigano yanaonekana kuheshimiwa mpaka sasa. Mahakama ya Kimataifa ya The Hague imetoa uamuzi kuwa hakuna sheria za kimsingi juu ya madai ya kihistoria ya China kumiliki bahari ya Kusini. China nayo tayari imetangaza msimamo wake kuwa uamuzi huo haukutolewa kwa nia njema. Shirika la habari la serikali Xinhua limesema uamuzi huo wa mahakama ni batili. Kesi hiyo iliwasilishwa mahakamani na Ufilipino ambayo imefurahia uamuzi wa mahakama. Wizara ya Ulinzi ya China imesema nchi hiyo italinda haki yake katika eneo hilo. Hii ni mara ya kwanza kwa mahakama kutoa uamuzi wake kuhusu madai ya visiwa hivyo vinavyozozaniwa kusini mwa bahari ya China. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hivi ndivyo jinsi China ilivyojiandaa kusubiri uamuzi wa mahakama. Ilikuwa ni wiki ya mchezo wa kivita katika eneo linalozozaniwa la pwani ya bahari ya kusini ya nchi hiyo. Ilikuwa ni kuonyesha nguvu zake, ni sehemu ya propaganda ya kushinikiza tu hadi kufikia uamuzi wa mahakama ambao tayari China imetajwa kuwa ni upuuzi mtupu. Mwaka uliopita BBC ilipita kwa ndege juu ya visiwa hivyo vinavyogombaniwa ambavyo hata havionekani vizuri katika ramani. Upande huu ni wa Ufilipino. Hapa kuna miamba ya mtumawe ambayo China imevigeuzwa kuwa ni vituo vyake vya kijeshi. China imetumia miaka mingi na gharama kubwa sana kwa ujenzi hapo, kutengeneza maeneo ya kutua ndege na bandari pia. Lakini yote haya sasa imeamuliwa kuwa ni kinyume cha sheria. Kwa upande wa Filipino, uamuzi huu wa mahakama ni ushindi mkubwa wa aina yake. Kwa Kwa upande wa China, haraka vyombo vya habari vimepuuzilia mbali kwamba ni batili, lakini mjini Manila kumekuwa na furaha.
The Philippines.
Kwa heshima kubwa, Ufilipino inathibitisha uamuzi huu muhimu kuwa ni hatua kubwa ya mchango katika juhudi zinazoendelea za kushughulikia migogoro ya bahari ya kusini mwa China.
Uamuzi huu ni pigo kubwa sana kwa China. Kile tunachokijua ni kwamba Beijing haitafuata kabisa uamuzi huu wa mahakama, imesema hivyo hata kabla ya uamuzi huu kutolewa huu wa leo, lakini hatujui nini kitatokea baadaye. Serikali imeguswa vipi? Waziri Mkuu wa China Li Keqiang hakuonyesha kuwa amekasirishwa wakati akihudhuria mkutano na maafisa wawili wenye vyeo vikubwa katika Muungano wa Ulaya mjini Beijing wakati uamuzi huo ulipotolewa hadharani. Bila shaka itaudhi sana ukizingatia uamuzi huu ni kama kukataa kabisa madai ya kihistoria ya China, lakini kamwe hii haitazuia China kujizatiti vyema wakati ikiangalia kupanua ushawishi wake zaidi ya boti zake za uvuvi. Suluma Kasim, BBC.
Kumbuka matangazo yetu ya Amka na BBC ya radio unaweza kuyapata pia kupitia bbcswahili.com. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Uingereza anaondoka madarakani David Cameron amefanya mkutano wake wa mwisho na baraza la mawaziri kabla ya Theresa May aliyochaguliwa kuwa kiongozi wa Conservative kuchukua hatamu za uongozi kesho. China imelalamikia uamuzi wa mahakama ya kimataifa kuhusu madai yake kuwa sehemu kubwa ya rasilimali ya bahari ya kusini mwa China haukuwa na msingi wa kisheria. China imesema uamuzi huo wa mahakama ni kichekesho. Nchini Marekani, sala imefanyika kuwakumbuka maafisa watano wa polisi waliouawa katika mji wa Dallas baada ya kupigwa risasi na mdunguaji wiki iliyopita. Rais Obama amehudhuria misa ya kuwakumbuka katika mji huo. Mkuu wa polisi katika mji huo amekuwa akiutetea uamuzi wa kumuua mshukiwa mkuu kupitia bomu ambalo lilikuwa limebebwa na roboti. David Brown amesema uamuzi huo haumsumbui kimaadili kwa kufikiria aliyoyafanya Micah Johnson. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Hakuna mji ambao umeshuhudia chuki dhidi ya polisi kama mji wa Dallas, lakini ni miji michache sana inaweza kujivunia umoja nchini Marekani kama ulivyofanya mji wa Dallas. Umoja katika kupinga vifo vya maafisa watano wa polisi. Wakiungana kwa kufahamu hali pengine ingeliweza kuwa mbaya zaidi. Polisi wanaelezea kwamba mwanajeshi wa zamani wa zamu Micah Johnson alikuwa na vifaa chungu nzima vya kutengeneza mabomu nyumbani, na wanaamini alikuwa akipanga mashambulio makubwa zaidi. Kipindi cha kuhudumu nchini Afghanistan kilimvunja moyo na kutolipenda tena jeshi.
Very disappointed.
Alikuwa amevunjika moyo sana, amevunjika moyo sana. Maadili aliyofikiria kuhusu serikali yetu na kile walichowakilisha jeshi, kama matazamio hayo hayakutimizwa.
Hali ya Johnson kutaka kufanya mauaji ilichochewa zaidi na washukiwa weusi kulengwa na kushambuliwa na maafisa wa polisi weupe. Wasiwasi ambao ulijitokeza miongoni mwa jamii ya Wamarekani weusi wenye asili yao Afrika, hata pia kutoka kwa wale ambao waliwatunza waliojeruhiwa.
I understand the anger and the frustration and distrust.
Ninaelewa ghadhabu na kukerwa kwa hali ya kutowaamini wanaodumisha sheria, lakini wao sio tatizo.
But they are not the problem. The problem is the lack of open discussions about the impact of race relations in this country.
Tatizo ni ukosefu wa mazungumzo yaliyo wazi na kuhusu uhusiano wa watu wa rangi tofauti nchini. Na nafikiria hilo kila siku, na kwamba sikuweza kuwaokoa maafisa hao usiku huo ni jambo ambalo linanikera akili kila wakati.
And I think about it every day that I was unable to save those cops when they came that night. It weighs on my mind constantly.
Mauaji haya lazima yakome.
This killing, it has to stop.
Kukusanyika pamoja kabla ya ziara ya Obama, wasiwasi na kuhitajika uongozi thabiti ni mambo yanayojitokeza. Nguvu za mgawanyiko inaelekea ndio zinajitokeza zaidi Marekani hivi sasa. Na wakati jamii hii iliyoshtuka inapojiandaa kuwazika wafu, mkuu wa polisi anasema maafisa wake wana wasiwasi na yeye mwenyewe amepokea vitisho. Alex Mureithi, BBC.
Na mwanaharakati Malala Yousafzai yuko nchini Kenya akiadhimisha siku yake ya kuzaliwa anapotimiza umri wa miaka 19. Kama ilivyokuwa miaka miwili iliyopita, ameamua kuadhimisha siku yake hiyo kwa kuwahamasisha wasichana, wakati huu akitembelea kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Serikali ya Kenya ilitangaza mpango ya mipango ya kufunga kambi hii na ambayo ni makao ya wakimbizi wapatao 300,000. Mwandishi wetu Ansoi anaarifu zaidi kutoka kambi hiyo.
Sio kawaida kwa kijana mwenye umri wa miaka 19 kufanya hivi katika siku yake ya kuzaliwa. Lakini Malala Yousafzai ana ari ya kuwasaidia wasichana wenzake.
I'm here to speak for my unheard sisters.
Na wengi wao wanampenda na kufuata mfano wake.
I feel very happy, glad to see her.
Ninahisi nimefurahi sana, nimefurahi kumwona kwa kuwa nimemsikia na leo nimefurahi sana kumwona.
How far I'm feeling happy. I'm very happy.
Siwezi hata kuelezea nilivyofurahi leo. Ni 100% kwa kuwa mara nyingi nilitazama kukutana na Malala. Ingawa nimekuwa nikimwona kwenye video na kumsikiliza akiwahamasisha wasichana.
Anawatia motisha na kuwawakilisha mbele ya viongozi kote duniani. Katika mikutano kadhaa aliyofanya hapa, wasichana hawa walimfichulia hofu yao kuu kuhusu mipango ya kuhamisha kurudi Somalia. Ni changamoto alokumbana nao Rahma Hussein wakati familia yake ilipoamua kurudi Somalia. Baada ya muda mfupi, alitoroka peke yake na kurejea kambini.
Sikupata elimu Somalia kwa kuwa karo ilikuwa ya juu sana, na jambo jingine kulikuwa hakuna usalama. Hata ukifika katika vituo vya elimu una hofu kwa kuwa unaweza kulipuliwa kwa mabomu. Nilikaa nyumbani kwa miezi 2. Baya zaidi ni wakati baba yangu aliponipangia ndoa na nikahisi niendelee na elimu.
Malala ameahidi kuwasilisha maombi yao kwa viongozi wa Kenya na Somalia.
If they want to move from the refugee camp, it should be completely on voluntary basis. They should not be forced.
Iwapo wanataka kuondoka kutoka katika kambi ya wakimbizi, hilo lazima liwe ni hiari yao wenyewe, haifai walazimishwe. Pili, lazima mipango ifanywe ikiwa wanataka kuondoka.
Kenya inanuia kufunga kambi hii. Imekuwa makao ya wakimbizi hawa hususan kutoka Somalia kwa miongo miwili unusu. Wasichana hawa waliandika tarehe wanayonuia kusafiri kwenda Somalia. Kumekuwa na mipango ya kuwarejesha wakimbizi hawa nyumbani Somalia tangu mwaka 2013, lakini hadi kufikia sasa ni wachache ndio waliokubali kurejea. Hata hivyo, baadhi yao walirudi papa hapa kambini. Imedhihirika sasa kwamba kuna masuala mengi hasa ya kibinadamu ya kuzingatia kabla ya kuwahamisha hadi Somalia. Maadamu Kenya imekuwa ikiwahimiza wakimbizi kuondoka, wengi sasa wanafunga safari kurudi walikotoka wao ama wazazi wao na kuacha maisha waliozoea. Nchi ya Somalia imeahidi kuwapokea vyema. Ansoi, BBC, Dadaab.
Katika habari za michezo usiku huu, wakati michuano ya Olimpiki ikijongea na huku wacheza gofu kadhaa wakijitoa kutokana na kuogopa virusi vya Zika, mchezaji huyu wa Uingereza amesema yeye anapanda ndege na kwenda Rio. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo hapo baadaye. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni habari za michezo. Na mashindano ya Kombe la Dunia ya mwaka 1966 ndio mashindano pekee katika historia yaliyosusiwa na bara zima la Afrika, lakini mashindano hayo yanakumbukwa zaidi kwa ushindi wa England kupitia bao lenye utata katika fainali na umahiri wa msakata kabumbu wa Ureno Eusebio na timu ya Korea Kaskazini vile vile. Je, ni vipi hatua ya Afrika kususia Kombe la Dunia ilibadilisha kabisa mashindano haya? Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Ni sherehe ya ufunguzi wa Kombe la Dunia mwaka 66, timu 16 zikishiriki, lakini hakuna timu kutoka Afrika, na sio kutokana na kushindwa kufuzu. Mkuu wa michezo nchini Ghana, Ohene Djan, ambaye pia alikuwa mwanachama wa kamati kuu ya FIFA, alilalamika vikali kwa FIFA.
The President, Sir Stanley Rous, and officials of FIFA,
Shirikisho la soka barani Afrika liliongeza sauti yake na kuelezea uamuzi wa FIFA wa kutoa nafasi moja tu kwa mabara matatu ya Afrika, Asia na Oceania kuwa kejeli ya kiuchumi, siasa na jiografia. Lakini FIFA haikufanya lolote licha ya kukiri kwamba malalamiko ya Afrika yalikuwa halali. Oktoba 64, Afrika ilitangaza itasusia Kombe la Dunia. Wimbi la uhuru katika nchi nyingi wakati huo liliongeza nguvu. Ghana ndio iliyokuwa timu bora barani Afrika.
Sijui kama kuna mtu miongoni mwetu anayeweza kusema hatukujuta. Na baada ya kutazama Kombe la Dunia, tulijua tungefanya vizuri zaidi. Tungefika fainali au kushinda, kwa sababu kwa kweli tunajielewa.
We know ourselves.
Honestly.
Lakini kulikuwa na habari njema kwa Afrika. Mshambuliaji wa Ureno Eusebio aliyezaliwa nchini Msumbiji ndiye aliyekuwa mfungaji bora kombe la dunia. Korea Kaskazini pia waling'ara na kudhihirisha namna mchezo wa soka ulivyotanda duniani. Mwaka 68 FIFA ilitoa nafasi moja kwa Afrika na pia kwa bara Asia. Hatua ya awali ya kususia ilizaa matunda. Kombe la dunia likawa kombe la dunia na si ya Ulaya tu. Peter Musembi, BBC.
Naam, katika riadha Usain Bolt huyu ametajwa katika kikosi cha Jamaica kitakachokwenda Olimpiki kushiriki mbio za mita 100, mita 200 na za kupokezana vijiti. Bolt ametajwa licha ya majeraha kusababishwa kushindwa kufuzu katika mbio za majaribio. Mshindi huyu wa medali 6 za dhahabu za Olimpiki alilazimika kujiondoa katika mbio za majaribio mapema mwezi huu kutokana na jeraha la msuli wa paja. Hata hivyo, alitajwa kuwa sehemu ya timu ya Jamaica inayokwenda Rio baada ya kukubaliwa ombi lake la kutumia sababu za kiafya. Kujumuishwa kwake kumekuja siku moja baada ya kuonesha picha yake akiwa mazoezini nchini Ujerumani. Tukisalia katika Olimpiki, wachezaji wote wanne wa juu katika mchezo wa golf duniani wamejitoa kushiriki katika michuano ya Rio. Hata hivyo, bingwa wa michuano ya Masters ya mwaka huu Danny Willett amethibitisha kuwa yeye atashiriki. Uthibitisho wa Willett umekuja baada ya Jordan Spieth kuwa mchezaji wa hivi karibuni kujitoa. Jason Day, Dustin Johnson na Rory McIlroy pamoja na wengine wamejitoa. Wachezaji 7 kati ya 15 wanaoongoza duniani wamesema hawataki kushiriki. Wote hao wamesema sababu ni virusi vya Zika, lakini Willett amesema Zika imekuwepo kwa miaka na mikaka, akisema kama michuano ingekuwa inafanyika Afrika, je, wangeogopa kwenda kutokana na hofu ya malaria? Willett ataiwakilisha Uingereza akiwa sambamba na Justin Rose. Mwisho wa habari za michezo, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Asante sana Isaac Petro kutoka Singida nchini Tanzania, tumepata ujumbe wako. Unasema tangu Afrika isusie kombe la dunia hadi sasa kuna mafanikio kiasi fulani, ikiwa ni kuuza wachezaji waliozaliwa Afrika na kuchezea vilabu vya nje. Hii ni kuhusiana na taarifa ile ya Peter Musembi. Clifford Hezron wa Dar es Salaam anasema nakumbuka kipindi hicho sheria za mpira hazikuwa kama za sasa, hata jezi za wachezaji zilikuwa tofauti kabisa. Na Prosper Joel wa Geita anasema mabadiliko yapo kwa kiasi fulani, kwani sasa tunaona FIFA wakitoa pesa na vifaa vya michezo kama vile mipira na nyasi za bandia. Tuangalie hapa kama kuna ujumbe wako wa Twitter. Asante sana nani Michael nadhani umeniandikia. Asante sana. Habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hali kadhalika matangazo yetu ya radio na matangazo ya TV. Ukitizama upande wa kulia hapa kwenye huu ukurasa unaweza kuyaona matangazo ya Dira ya Dunia. Naam, na hatimaye maelfu ya watu hapa Uingereza wamekusanyika katika mji wa Hull ili kupiga picha kwa ajili ya kutengeneza sanaa hii. Watu 3,000 kutoka nchi 20 wamevua nguo zote na kupakwa rangi hizi kufanikisha sanaa hii. Rangi ni kuhusisha mji wa Hull na bahari. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema.